Unanishangaa nini? Nisikilize tena, nisikilize kwa makini na umwambie huyo mwenzio. Sitaki kuona mtu yoyote anaisumbua tena ile familia. Ikitokea mtu akaisumbua tena ile familia, sitosita kumuua. Hizi taarifa nakupa, kawapelekee hao wakubwa zako. Ili ni onyo la mwisho. Nikirudi tena hapa, sio onyo bali ni vitendo.
Mke wangu,
Be,
uko sawa?
niko sawa, ila sio kivile.
Hebu niambie, nini kimetokea humu ndani?
Mume wangu, kwa sasa siko sawa. Ungeniacha muda kidogo, halafu nitakuelezea zaidi.
Okay, sawa. Nilikuwa nakufuatia maji ili uoge, mwili wako ukae sawa. Kwa hiyo haina budi nikakufuatia maji. Naomba ukae hapo upumzike, nitakukuta eti.
Naomba tu nipate peke yangu, maana najisikia naweza sasa.
Ah, mke wangu, kumbuka umelala hapo chini muda mrefu. Utakuwa umechoka sana, ule uchovu wa kulala. Naomba mimi nikufuatie haraka haraka tu hapo tu.
Sikulala kwa kupenda. Ngoja tu nifate, maana najua umefanya sana kipindi ambacho siko sawa, lakini kwa sasa najisikia naweza nikafanya peke yangu sasa. Naomba nifate peke yangu.
Okay, sawa. Twende, ila nabeba mimi.
Aya.
Mke wangu, kuna kitu nataka nikuombe.
Kitu gani hicho?
Nilikuwa nataka nikuombe basi umlete mtoto wetu hapa tuje tuishi naye.
Kwa hiyo leo ndo unajifanya una mapenzi ya dhati sana na yule mtoto. Eti unahitaji uishi naye. Kipindi nakuja nyumbani kwako na ujauzito si ulikataa wewe? Ukadai hauko tayari kuingia kwenye majukumu ya kuitwa baba. Ukanishawishi nitoe mimba. Nisingekuwa na msimamo. Sasa hivi ungesema tumlee mtoto gani? Sasa nikuambie, wazazi wangu hawezi kukupa yule mtoto mpaka utoe mahari. Hiyo ikukae akilini.
Sasa mke wangu, wewe ndio mwenye maamuzi ya kumleta hapa huyo mtoto, wala sio wazazi.
Ndo nimeshakwambia mpaka utoe mahari. Usipotoa mahari, sahau kuhusu huyo mtoto.
Sawa, mimi nimekubali, lakini sasa mke wangu ungekuwa basi unamleta hata siku moja moja, ha? Hata kwa wiki mara moja namuona hata babake. Nimemisi.
Hivyo unielewi ninachokiongea? Eh? Nimekuambia mpaka utoe mahali. Usipotoa mahali, sahau kuhusu huyo mtoto.
Sawa. Ila ulifikiria hilo sasa.
Nakuja. Oh, Shem.
Abe, asante.
Karibu.
Mambo nzuri, uko poa?
Shwari zako nyumbani? Mimi niko poa, vipi?
Mimi niko poa. Vipi, hamjambo wote?
Hatujambo. Mbona tumia wingi wakati unajua nipo mwenyewe?
Uko mwenyewe?
Kwani haujui nini?
Shemu, hebu acha utani wako bwana. Nitie Miriam basi niongee naye.
Kwani mara ya mwisho kukutana mimi na wewe uliniambiaje? Si uniambia Miriam mpo kwako? Sasa na hapo umefuata nini? Au ndio kusema unataka Shemu?
Ha. Shemu, ndo tumefikia huko tena? Ni kweli Miriam alikuwa nyumbani kwangu, lakini leo nimetoka tu kidogo nikarudi, lakini sijamkuta. Sasa mimi nikajua labda atakuwa amekuja huku.
Ngoja nikwambie kitu. Najua amekuagiza uje uangalie hapa nyumbani kama kuna mwanamke. Kamwambie mwanamke yupo. Hata ukihitaji kumuona utaniambia. Usipohitaji utarudi. Bye.
Wewe Shemu. Wewe Megejiwe. Megejiwe. Sasa kama Miriam hayupo hapa atakuwa ameenda wapi?
Mama, kiukweli yule mwanaume amenishinda.
Kwa kweli hapa sikuelewi mwana. Sikuelewi kabisa.
Mwanaume anarudi usiku, aache hela ya matumizi, afu ukimwambia na kugombeza. Mimi kwa kweli hiyo ndio imenishinda mama.
Akuachie hela ya chakula unakula nini sasa hivi?
Mama, kila siku anaondoka bila kuacha hela ya matumizi pale. Michael amebadilika sana. Amekuwa mwanaume ambaye anisikilize, anielewi. Yaani anarudi muda anaotaka, anarudi muda anaojisikia, anafanya kila anachokitaka yeye. Mimi mama, kwa kweli siwezi. Bora tu nirudi nyumbani.
Nenda kwa mumeo. Maisha ni kuvumiliana. Ndoa hizi watu wanavumiliana. Mwanaume aliyezaliwa na mwanamke tabia zao ni hiyo hiyo. Utasema ubadilishe uende kwingine, utaikuta tabia ile ile. Basi utamaliza ndoa sijui ngapi. Neno langu ni moja tu. Ndoa ni kuvumilia, nenda ukaishi. Sisi ni watu wazima, hata sisi tulivumilia.
Ninachotaka mimi au ninachokuomba, nirudi hapa nyumbani. Kama kupata mwanaume mwingine nitapata.
Nimesema hivi, umesikia? Rudi kwa mmeo.
Sawa, mimi mama nimekuelewa, lakini nitakachokifanya kwa yule mwanaume usije ukanilaumu.
Haya, mwenyewe.
Vipi, umerudi?
Ndio.
Vipi za huko utokako?
Nzuri tu.
Mbona kama vile upo sawa?
Hamna, mbona ni kawaida tu.
Unajua sio kawaida yako, sijakuzoea hivi. Sasa hapa nilikuwa nataka kutoka kidogo, Lakini vipi, umefanikiwa kuonana na Miriam?
Hapana, Miriam sijaonana naye. Ila nimemkuta mume wake na amesema hajafika kule.
Sasa atakuwa ameenda wapi?
Hata sijui.
Kwani ana ndugu mwingine hapa mjini?
Sijui. Na sidhani kama na ndugu yake mwingine hapa mjini. Maana angekuwa na ndugu yake mwingine angekuwa ameshaniambia.
Kijijini kwao ni wapi?
Kijijini kwao ni Maega.
Basi sasa atakuwa ameelekea kule. Lakini kama atakuwa hajaelekea kule, atakuwa kwa mwanaume.
Kwa mwanaume?
Ah, mkuu.
Naam.
Kuu. Habari?
Nzuri tu.
Mkuu, shikamoo.
Marhaba.
Shikamoo.
Marhaba.
Kawaletea kiti basi.
Hebu ngoja kwanza. Hiki ninachokiona ndicho kile ulichoniambia nyumbani? Eh? Hivi Mudi, kile ulichokuwa unakiongea pale nyumbani, ulikuwa unanipima imani au ulikuwa unachekecha akili yangu? Umekuja pale ukaniambia kwamba mkeo ni mgonjwa na ana hali mbaya, hawezi kufanya chochote. Haya basi, mke mwenye hali mbaya yuko hivi? Na kuuliza, mke mwenye hali mbaya yuko hivi?
Una maana gani kuongea hivyo? Kwa hiyo umemuona ni malaya sana au? Yaani bado hajamaliza la mume wake, arudi tena kwa mwanaume mwingine. Kwa kumuona hana akili au?
Sasa unafikia atakuwa ameenda wapi kama sio kwa mwanaume? Na isitoshe, ninyi wanawake ndivyo mlivyo, hamlizikagi na mwanaume mmoja.
Nini? Kwa hiyo unamaanisha na mimi niko naye, si ndio?
Sijui, najuaje sasa?
Hivi wewe mume wangu, mbona unapendaga sana kunisikia naongea ongea? Nikiongea unaniambia nina panic, na wakati wewe ndio unayenichokoza. Hasa maneno gani unayoniambia?
Unaweza ukapunguza hiyo sauti yako? Mbona kama vile unanipaipia? Mimi si ni mume wako?
Wewe si unapendaga kunichokoza? Endelea. Alafu nikiongea nionekane na kiburi.
Alafu wewe naona nikikuchekea chekea wewe utazidi kunipanda kichwani, wewe utaniona poyoyo. Sasa endelea uone nitakachokifanya sasa hivi.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba ulikuwa unanipotezea muda wangu, si ndio? Na kuuliza, ulikuwa unanipotezea muda wangu, si ndio?
Hapana mkuu. Mkuu, sijui hili swala nilieleze vipi ili unielewe. Mimi mwenyewe niko njia panda mkuu. Sielewi chochote kinachoendelea. Ila nakumbuka yule binti mgeni alikuja. Amekuja hapo akaingia ndani, sijajua kimeendelea vipi, yani imekuweje? Mimi na mke wangu akatoka akiwa mzima, sijaelewa, sijui amefanya nini. Lakini pia amesema tukiendelea kuifuatilia familia ile atatuua. Zena, twende.
Soni.
Jeni, ni wewe?
Ah, mambo. Mimi.
Ah, yani usije kuniambia huyu Jeni ndio muona mbele yangu ni Jeni ninayemjua mimi.
Za masiku.
Acha basi. Salama kwema?
Wewe maana huku umekuja lini?
Ah, huku nimekuja muda kidogo na kama miaka miwili.
Umeshaoa?
Mimi kuoa bado sijaoa.
Kwa nini sasa mpaka sasa hivi?
Unajua Jeni, jambo la kuoa sio jambo la kukurupukia. Ni jambo la kukaa chini ukajipanga, ukawaza mke gani sahihi atakufaa. Wanawake wa sasa hivi wa mjini wamekuwa vigeugeu sana. Kwa hiyo bado navuta subira.
Asa endelea kukaa hivyo hivyo ndo unazeeka hivyo. Muda unaenda.
Nitasubiri, maana subira inavuta heri.
Kwa unasubiri mpaka lini?
Ah, Mungu akipanga nitaoa tu. Vipi kuhusu wewe?
Mimi nishaolewa.
Niambie sasa.
Safi tu.
Binti, tulia hapo hapo binti. Ujio wako ninaujua binti. Acha viatu hapo chini. Haya, geuka nyuma, ingia kinyume nyume binti. Kaa binti, kaa. Karibu binti. Karibu.
Mganga, nimekuja nina shida, naomba unisaidie. Mume wangu amepata mwanamke mwingine, amenitelekeza mimi na mtoto.
Binti, ni sawa binti, nimeelewa unachozungumza. Lakini sio uhalisia wa jambo lenyewe. Mmeo ameshikiwa na nguvu za giza binti, wamemweka kwenye chupa mmeo, analukaluka elewi. Wamemfikinya mmeo binti. Kama utanisikiza binti, ukafata masharti ya mganga, utampata mmeo binti. Ila ukirukaruka binti, mmeo utamkuta hela binti. Usiogope, mganga nipo kwa ajili yako binti. Mizimu itakusaidia. Sawa binti? Tawile, tawile.
Tawile.
Binti usiogope, jiamini binti. Mganga niko hapa. Wakulu, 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 msaidieni binti yenu. Binti katelekezwa na toto, ameachwa dayarema. Binti wakulu, msaidieni. Haya, shika hapa, shika kushoto, taniuzi mganga. Wakulu ikasirika, utajitibu mwenyewe. Haya, nunia maneno yako mo. Wakulu msaidie. Ukimaliza weka hapa, usiogope binti. Wakulu, mumsaidie binti yenu. Wakulu. Wakulu binti. Nakupatia hili. Hii ni ilizi binti.
Na huko unafanya
Mume wangu nilikuwa nasalimiana na huyu kaka kutoka kijijini kwetu. Anaitwa Wilson. Wilson huyu hapa ndo mume wangu anaitwa Kali.
Ah, kumbe ndio mume wako huyo. Da. Bwana vipi bro?
kwema? Sasa jamani, itabidi unisaidie simu yako mara moja.
Simu yangu. Ah, sawa. Yeah.
Shika simu yako. Sasa wewe mwanamke, tangulia nyumbani. Nikukute nyumbani.
Sawa. Kwa Wilson.
Naam.
Mimi naenda sasa, karibu nyumbani.
Ah, asante, nitakaribia sana, asante.
Haya, poa.
Haya.
Umesema unatoka kijiji kimoja na mke wangu. Ndio kijiji gani hicho?
Ya, natoka kijiji kimoja na mke wako. Na hicho kijiji kinaitwa Maega.
Maega. Ukiwa nyumbani kwao na mke wangu, kwenu ni pande gani?
Blaza, mbona unaniuliza maswali kama haya? Kwani kuna tatizo?
Hakuna tatizo, labda tatizo ulilete wewe. Mimi nimeuliza swali, unapaswa kunijibu.
Basi sawa. Mimi nikiwa kijijini kwetu sawa. Ukaribu wa kwetu na ukaribu wa mkeo sio, yani seme sio mbali sana. Ni jirani yangu, yani ni kidogo tu, yani manake kiwanja chao na kiwanja chetu vimepakana. Kwa hiyo kidogo, yani ni kaumbali kadogo tu.
Ndio kwa mzee nani sasa? Maana lazima uwe na familia. Kwa mzee gani? Kuna familia kwa mzee gani?
Mimi natokea kwa mzee Kilongo.
Mzee Kilongo. Sasa jamaa, labda nikusaidie kitu kimoja. Unapofika mtaa ambao huujui, ni vyema kuulizia njia kuliko kuparamia chocho. Unaweza ukakutana na fence mpaka utamani kupaa.
Ba. Kwani hapo blaza mimi kosa langu liko wapi?
Na kingine, mjini kuna vya watu. Ukiona wamependeza, nyuma kuna watu wamewekeza. Umeona? Sasa inabidi uwe makini sana. Endelea tu na issue zako.
Shika kushoto binti. Hakikisha hata mmeo asione hiyo binti. Ficha mbali kwenye mchago unapolala binti, kwa chini. Hakikisha mmeo asije akaigusa. Akigusa utapotea binti. Tumeelewana? Sema tawile.
Tawile.
Usitikise kichwa kwa mganga. Hii ina masharti binti. Hautaki kukutana na mwanamume yoyote binti mpaka siku 3 ziishe. Ole wako jifanye mpenda ngono, utaoponza. Shika. Hakikisha unaificha mtoto asione, hata mume wako asiwaigusa kitu hiyo binti. Unamwona huyu? Huyu anaitwa jini mpenda ngono. Shika. Mshike na mikono miwili. Mshike vizuri huyo. Anapenda mahaba kuliko kula. Haya, mpige busu. Ukimpiga busu linamfikia mmeo. Hilo busu litampata mmeo kokote aliko. Taja jina lake hapo afu pige busu huyo. Fanya haraka binti. Wakuru mumsaidie binti yenu. Andulea. Pokea busu msafirisho. Binti, namuona Andulea anakuja. Andulea, toka kwenye kichupa Andulea, rudi kwa familia. Andulea huyo kama namuona. Haya binti. Binti, unaweza ukaenda, ila ukirudi hakikisha unakuja kuishukuru mizimu. Mizimu inataka shukrani binti. Haya, ukiondoka usigeuke nyuma, nenda ukafanikiwe binti. Mizimu imekukaribisha binti.